Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tunataka kuchukua nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Himizo la Siku, mahali popote unapotusikiza, na kuomba uweze kujiunga pamoja nasi katika kipindi hiki. Ni mimi wako Mchungaji Philip Masese, na hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa asubuhi njema. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja na msikilizaji wetu usiku kucha na hata wakati huu wa asubuhi njema. Na tunapoanza himizo la siku, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya upendo na neema ambayo amekuwezesha kuanza kuamuka na kuona siku hii ya leo. Na katika siku hii tunazungumza kuhusu uwezo wa maombi. Uwezo wa maombi. Na ni mara mingi ambapo unakuta watu huwa wanaomba, wengine wanaomba wakiwa na udhaifu, wengine wanaomba wakiwa na imani, wengine wanaomba wakiwa wanamtumainia Mungu kwa ushindi. Lakini sisi, katika siku ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusu uwezo wa maombi, tupate kufahamu jinsi maombi yanavyoweza kutuwezesha katika maisha yetu ili tuweze kuyashinda majaribu na changamoto ambazo huwa zinatukumba katika kila siku maishani mwetu. Na tusome katika kitabu cha waraka, kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo fungu la 5 mstari ni wa 13, na Biblia inasema hivi, mpenzi mtazamaji: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Neno la Mungu linasema ikiwa katika maisha yako umejikuta na changamoto, umejikuta ukiwa na mabaya, unapojitazama katika maisha yako unaona kwamba mambo hayakuendei vizuri, mambo hayaendi kulingana na jinsi unavyotarajia, unakuta uko na magonjwa, na hata zaidi ya magonjwa unakuta nyumba unafungiwa, ama unakuta zaidi mtoto anafukuzwa shuleni. Changamoto zinakukumba kutoka kila pande zote katika maisha yako. Ndio maana Biblia inatuambia, mpenzi msikilizaji, kwamba ikiwa umejikuta katika hali hii katika maisha yako, basi ni vema uweze kuomba, kwa sababu unapoomba basi uhusiano wako na Mungu unakuja unakuwa wa pamoja. Ni vizuri sana katika maisha ambayo tunayoyaishi kuweza kuwa na uhusiano na Mungu na kumtegemea Mungu. Basi maombi ni nini? Maombi ni ile mazungumzo ambayo mwanadamu anakuwa na Mwenyezi Mungu. Na unapoomba basi inatusaidia katika uhusiano wetu na Mungu kuweza kuwa mwafaka, uhusiano wetu kuweza kuwa mzuri. Kwa sababu maombi ni mazungumzo ambayo Mkristo anakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Ama mtu yeyote ambao unapoona katika maisha yako unahitaji kusaidika, unahitaji msaada katika maisha yako, inakuwa vema kuweza kuomba. Basi maombi ni kuzungumza na Mungu kama ilivyo unaweza zungumza na rafiki yako. Unapokuwa na rafiki yako, ni rafiki ambaye unamtegemea katika mambo mengi. Unaweza kumwambia mambo yako ya siri, unaweza kumwambia mambo mengi ambayo hata watu wengine hawajui. Kwa hivyo unapofanya maombi, ni wewe unafungua moyo wako, unaweza kuzungumza yaliyo moyoni mwako na kuweza kumwelezea Mwenyezi Mungu ili aweze kukusaidia. Na ili maombi yaweze kuwa makamilifu, basi pia sisi ile uhusiano wetu na Mungu unapaswa kuwa mwafaka. Tunapaswa kumtumainia Mwenyezi Mungu, tunapaswa kumtegemea Mwenyezi Mungu ili tunapoomba iweze kuwa si kwamba Mungu ni adui, bali Mungu tunamuendea kama rafiki. Na wakati mwingine katika maisha yako unapojioji, unapojitazama, unajiona ni kana kwamba uko mbali na Mungu, unajiona ni kama Mungu ako mbali na wewe, na unapojaribu kuomba hata wakati mwingine unashindwa. Lakini mpenzi mtazamaji, usikufe moyo unapojiona uko katika hali hii, kwa sababu Mungu anapenda watu wake, na ni kusudi la Mungu ili watu waweze kuwa watu wakiomba. Na ndio kwa sababu Mungu ametupatia nafasi na fursa ya sisi kuweza kuzungumza na yeye, sisi kuweza kuwa na uhusiano na yeye katika maisha. Na njia mwafaka ya kuweza kufanya hivi ni kuomba. Kwa sababu katika maisha yetu tunaweza jiona kwamba uhusiano wetu na Mungu uko mbali, uhusiano wetu na Mungu hauko salama, hauko wa karibu. Lakini tunapoomba, basi hata pia uhusiano wetu na Mungu unakaribia. Siku moja Yesu akaweza kutoa mfano, watu wawili wakaweza kuenda hekaluni kuanza kuomba. Kulikuwa na Mfarisayo na pia kulikuwa na mtoza ushuru.
Huyu mfarisayo alipokuja mbele za Mungu kuomba, aliweza kujieleza jinsi alivyo mzuri, aliweza kueleza jinsi mambo makuu na mema ambayo ameweza kutenda. Lakini yule mtoza ushuru aliposimama mbele zake Mwenyezi Mungu, aliweza kujioji, na alipojitazama katika maisha yake, aliona jinsi alivyo mdhaifu, aliona jinsi alivyo mnyonge, na akatoa ombi lake na kusema kwamba Mungu aweze kumrehemu kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Kwa hivyo tunaona kwamba huyu mtoza ushuru alipokuwa akiomba, alijiona kwamba hajiwezi, alijiona kwamba hastahili, alijiona kwamba hafai. Na ndiposa akaomba Mungu aweze kumrehemu na kumsaidia ili katika ile hali yake ya kutostahili, ile katika hali yake ya kuwa mwenye dhambi na muovu, Mungu apate kumsikiza. Na habari njema ni kwamba huyu mtoza ushuru ambaye alionekana kwamba yeye ni mnyang'anyi, yeye ni mwenye dhambi, yeye hastahili, ombi lake aliloomba tu ombi moja, aliweza kukubalika na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, Mungu yuko tayari kusikiza maombi yako. Haijalishi katika maisha yako umekuwa ukiishi namna gani, lakini ni kusudi la Mungu, ni mapenzi ya Mungu, na yeye kila wakati yuko tayari kukusikiza. Inaweza kuwa kwa sababu ya changamoto za maisha umetenganishwa na Mungu, na wakati mwingine hata unataka kuomba unashindwa kuomba, lakini usitie shaka, omba, kwa sababu Mungu yuko tayari kusikiza ombi lako. Mungu yuko tayari kukusikiza. Mungu yuko tayari kukusaidia, kwa sababu Mungu anafahamu zile changamoto ambazo zinazokukumba katika maisha. Mungu anafahamu yale ambayo unapitia, yale magumu ambayo umeona katika maisha yamekulemea. Usitie shaka kwa kuja kwake Mwenyezi Mungu kwa sababu unajiona kwamba wewe haustahili, bali kuja kwake Mwenyezi Mungu kwa sababu unafahamu na kuelewa kwamba utakapoomba Mungu atakusikia. Na ndio kwa sababu Mungu anasema kwamba ikiwa kuna yeyote ambaye ako na taabu, ikiwa kuna yeyote ambaye ako na changamoto ambayo imemlemea, imemuweza, na hata anapojitazama anajiona kwamba ako mbali na Mungu, mpenzi mtazamaji, nataka kukuhakikishia kwamba Mungu yuko tayari. Na ndio kwa sababu neno la Mungu limetuambia ikiwa kuna yeyote ako na shida, ikiwa kuna yeyote ako na taabu, na afanye nini? Na aombe. Kwa sababu Mungu yuko tayari kumsikiza, Mungu yuko tayari kukusikiza, na haijalishi ni katika hali gani ambayo unajikuta katika maisha, kwa sababu utakapoomba Mungu atakusikia. Sijui ni mara ngapi tunapojikuta barabarani tuko katika hatari ya kufa, na katika harakati hiyo unakuta tu mtu anasema kwamba Yesu tuokoe, Yesu tunaangamia, Yesu. Mtu tu anataja tu hilo neno. Kwa kutaja tu neno Yesu unakuta Mungu anaokoa, kwa sababu Mungu anafahamu katika maisha yetu kila wakati tunamhitaji. Na wakati mwingine tunajikuta katika hatari ya mauti na changamoto ambazo zinakuja kutuangamiza, na katika harakati hiyo Mungu huwa tayari kutuokoa na kutusaidia. Na ndio kwa sababu tu kwa kutaja tu Yesu Mwokozi, kwa kutaja Yesu niokoe, hiyo tu inatosha wewe kupata ukombozi, kwa sababu kuna nguvu katika maombi. Na ni kusudi la Mungu kama ambavyo tumesema kwamba aweze kutusaidia katika maisha yetu, aweze kutusaidia katika hizo changamoto ambazo zinazotukumba kila wakati. Kwa hivyo sio lazima katika maisha yako kwamba utafute tu mahali, kwamba uwe tu na mahali fulani, lakini katika harakati yoyote, katika hatari yoyote, katika shaka na shauku yoyote ambayo inakukumba katika maisha yako, kumbuka huo ni wakati wa kuomba. Kwa sababu unapohisi moyoni mwako kwamba nahitaji kuomba, nahitaji Mungu katika maisha yangu, nahitaji Mungu katika biashara yangu, nahitaji Mungu katika hali yangu. Unaweza kuwa uko katika hospitali asubuhi hii, unashindwa mambo yataendaje, labda unaenda kufanyiwa upasuaji, unashangaa mambo yatakuwaje. Sio lazima uamke kutoka hiyo kitanda, lakini katika hiyo hali yako uzungumze moyoni mwako, useme Mungu niokoe, Yesu nakuhitaji, Yesu naomba ufanye miujiza. Mungu atasikia. Sio lazima uombe maombi marefu ndiposa Mungu apate kukusikia, lakini cha muhimu ni kuweka mawazo yetu kwamba tunazungumza na Mwokozi wetu, tunazungumza na Bwana wetu. Na katika hali hiyo ambayo huko haijalishi, kwa sababu Mungu yuko tayari kusikiza maombi yako, Mungu yuko tayari kukusikiza. Kuna wakati mmoja mfalme mmoja anayeitwa Hezekia, nabii wa Mungu alikuja akamwambia kwamba jipange, siku zako zinakaribia. Na huyu mfalme alikuwa mgonjwa na alikuwa amekaa kwa miaka, alikuwa amekaa kitandani cha mauti.
Na katika harakati hiyo, alipoambiwa kwamba anapaswa kujiandaa na kujipanga kwa sababu siku zake zinakaribia, aweze kuweka nyumba yake salama, aligeuka kichwa chake na kuangalia ukuta na akaanza kuomba, akasema, Mungu, kumbuka yale ambayo niliyokufanyia. Kenye mfalme huyo alisema, alimwambia Mungu, kumbuka matendo niliyokutendea, nikumbuke. Na katika hali hiyo, nabii wa Mungu aliyekuwa ameondoka alirudishwa akiwa na ujumbe wa kumwambia mfalme kwamba utaongezewa miaka 15. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, katika hali yako Mungu yuko tayari kusikiza maombi. Katika hali yako Mungu anajali hali uliyo nayo, haijalishi. Mungu ako tayari kusikiza maombi yako. Mungu ako tayari kukusaidia katika ile hali, lakini ni vyema hata pia sisi tuweze kumtafuta uso wake, tuweze kuomba ili Mungu aingilie kati katika hali ambayo inatukumba katika maisha, ili Mungu aweze kutusaidia, Mungu aweze kutupatia ushindi. Na sisi kama jamii tunahitaji kutafuta uso wa Mungu ili tuweze kukaa na amani katika maeneo tunapokaa. Kama taifa tunapaswa kumtafuta Mwenyezi Mungu ili Mungu aweze kutusaidia katika hali ya maisha inayotukumba. Tunahitaji kumtafuta Mwenyezi Mungu ili kazi zetu ziweze kwenda vyema. Tunahitaji kutafuta uso wa Mungu ili biashara zetu ziweze kwenda vyema. Tunahitaji kutafuta uso wa Mungu ili watoto wetu waweze kukaa ndani yake Bwana. Tunahitaji kuwaombea watoto wetu ili wasipoteshwe na mambo ya ulimwengu na mitindo ya ulimwengu. Tunahitaji kuombea jamaa na marafiki ili tunapowaombea Mungu aweze kuwasaidia katika hali inayowakumba katika maisha. Kwa maana tunapoomba kuna nguvu katika maombi. Tunapoomba Mungu anafanya jambo. Lakini watu wa Mungu wanapokaa pasipo kuomba, basi tunapatia nafasi shetani kuchukua ushukani katika maisha yetu. Tunampatia shetani nafasi kutawala jamii yetu. Tunapatia nafasi shetani kutawala familia zetu. Tunampatia shetani kipaumbele katika kila jambo tunalolifanya. Na shetani anapochukua ushukani katika maisha yetu, shetani anapochukua ushukani katika mambo ambayo tunayoyafanya, basi hatuwezi kufaulu katika njia yoyote. Na shetani anapochukua ushukani ni uharibifu ambao unatapakaa kila mahali. Mambo yetu haiwezi kufaulu, mambo yetu haiwezi kwenda vizuri kwa sababu shetani amechukua mamlaka, shetani amechukua ushukani katika maisha yetu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, katika hali yako ulio nayo, mtazame Mwenyezi Mungu, mwite jina lake Mwenyezi Mungu, ukaweze kuomba ili Mungu akakupatia nguvu na uwezo na ushindi. Kwa sababu tusipompatia Mungu ushukani katika maisha yetu, tusipompatia Mungu nafasi, basi hatuwezi shinda ya muovu shetani. Na majaribu yatazidi kutuandama kila wakati, na majaribu na mapepo yakizidi kutuandama katika maisha yetu, kwa sababu shetani amechukua upaumbele, basi unakuta pia sisi tutaangamia. Lakini Mungu anafahamu hali ambayo iko katika maisha yetu, na ndio kwa sababu Biblia inatuuliza asubuhi ya leo, kunaye ambaye amesumbuka? Ni nini ambayo imekusumbua katika maisha yako? Ni nini ambayo imekuhangaisha katika maisha yako? Unapojitazama unaona kwamba kuna mahali ambapo kuna kasoro. Ni wakati mwema wa kuweza kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Ni wakati mwema wa kuweza kuomba, kwa sababu unapoomba Mungu ataweza kukusaidia, Mungu ataweza kukupatia ushindi. Tunaposoma katika kitabu cha Petro, kitabu ni cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro fungu la 4 na mstari wa 19, na Biblia inasema hivi: basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema kama kwa muumba mwaminifu. Kwa hivyo tunaposoma katika fungu hili tunaona kwamba katika maisha yetu tunaweza jikuta tunateseka kwa namna tofauti tofauti. Inaweza kuwa ni kusudi la Mungu ama inaweza kuwa ni kwa sababu ya huu ulimwengu ambao tunaoishi. Na neno la Mungu linatuambia kwamba katika hali hii ambapo tunapojikuta kwamba mateso yametuzingira kila mahali, ni wakati mwema wa kuomba. Kwa sababu tunapoomba na kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu, nguvu za Mungu zitakuwa pamoja nasi, Nguvu za Mungu zitaweza kutupatia uwezo na kuweza kuyashinda haya yanayotukumba. Na hata tunapotazama maisha yake Yesu katika alipokuwa humu ulimwenguni, maisha ya Yesu yalikuwa ni maisha ya kuomba. Na haya maisha ya Yesu aliweza kuyashinda yote kwa sababu Kristo alikuwa ni mtu wa kuomba. Na hata tunapoona alipokuwa kule Getsemani, ndipo mahala ambapo alikuwa anapenda kukaa na kuweza kuomba. Kwa nini alikuwa anapenda kwenda kule Getsemani? Alikuwa anapenda kwenda kule Getsemani ili kuweza kutafuta uso wa Mungu na kupata nafasi ya kuomba pasipokuwa na hitilafu yoyote. Na Kristo alipokuwa kule Getsemani alikuwa akiomba. Na mahali alipokuwa akiomba aliweza kupata nguvu, aliweza kupata ushindi, na hata zaidi ilimwezesha yeye kuweza kuyastahimili yale majaribio ambayo alikuwa anaweza kupata. Na siku moja Yesu akiomba, Mungu alimshukia kupitia Musa na Elijah, wakaweza kumpa nguvu, wakaweza kumpa matumaini, wakaweza kumpa ushindi. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, unapoomba basi wewe unamkaribia Mwenyezi Mungu. Unapoomba uwezo wa Mungu unakuja kwako, na uwezo huu wa Mungu unakuwezesha kuweza kuzishinda hizo changamoto. Uwezo wa Mungu unakukaribia wewe ili kuweza kuzishinda majaribu yanayokukumba. Kama ni ukosefu wa fedha, uwezo wa Mungu unakuwezesha wewe kuweza kupata fedha. Kama ni magonjwa, uwezo wa Mungu unaleta uponyaji. Kama ni changamoto yoyote ambayo imekukumba katika maisha yako, ambapo unaona kwamba hapa uwezani, na kuna yule ambaye anahisi kwamba maisha hayana maana, maisha sio mazuri, unapoomba uwezo wa Mungu unakuwa pamoja na wewe na unapata ushindi. Kwa hivyo mpenzi wake Mwenyezi Mungu, unapotusikiza na kututazama asubuhi ya leo, nataka kukupatia nafasi ili uweze kujiunga pamoja na mimi tuweze kuomba katika hali yoyote ambayo uko, kwa maana kuna nguvu katika maombi, ili uwezo wa Mungu uweze kukushukia, Mungu aweze kukuwezesha, Mungu aweze kukupatia ushindi katika zile changamoto ambazo zinakusumbua, ili Mungu aweze apate kukusaidia katika maisha. Kwa hivyo naomba uweze kujiunga pamoja nami tunapoomba, ili Mungu aweze kukaa pamoja nawe na Mungu pia akuongoze katika siku hii ya leo. Hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa mtazamaji wetu. Tunakushukuru kwa ahadi ya neno lako kwamba iwapo yoyote akona changamoto, iwapo yoyote akona shida, na aombe. Kwa njia ya kipekee tunakabidhi mtazamaji wetu mikononi mwako, ili Mungu Mwenyezi uweze kuwa pamoja naye, ili Mungu Mwenyezi uweze kumpa ushindi, ili Mungu Mwenyezi umwezeshe kuweza kushinda udhaifu wake. Unafahamu mabaya yanayowakumba, iwe ni magonjwa, iwe ni ukosefu wa kifedha, iwe ni biashara ambayo haiendi vema, iwe ni changamoto katika maeneo ya kazi. Mungu Mwenyezi, tunaomba uwe pamoja na msikilizaji wetu, uweze kumbariki, uweze kumuimarisha. Siku hii inapoanza, anapoondoka, uweze kuwa pamoja naye. Anaporudi, arudi akiwa ako na shukurani ya kwamba ameona mkono wako na amepata kuona mibaraka yako katika maisha yake. Kuwa pamoja nasi sote katika siku ya leo, kwani tunaomba haya kupitia Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tunashukuru na Mungu akujalie neema uweze kuwa na siku njema. Amina.